Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana mmoja kati ya hawa atakayekosa, wala hapana mmoja atakayekosa mwenzake. Ni maombi yangu mbele za Mungu sawa na kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16, Mungu akupe mwenza wako. Unanisikia ni binti kutoka mahali popote, umekuwa kwenye pito la kuhitaji kupata mwenza, na pengine umekuwa unapata wenza lakini mahusiano hayafiki mwisho. Umekuwa na mahusiano vipande vipande, na mwingine umesahaulika kabisa. Unatamani hata mtu akukusalimia tu na kuwa karibu na wewe, lakini umekosa. Na mwingine ni kweli una bahati ya kutafutwa na vijana wengi, lakini wote wanakutamani, hakuna mtu mwenye lengo la kudumu na wewe kufikia ndoa. Ni maombi yangu Mungu akupe vazi la mke. Ndio, unahitaji vazi la mke. Vazi la mke, mwanaume hawezi kukuangalia kwa kutamani. Kila atakayekuangalia ataona wewe ni mke mwema. Biblia inasema kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana ni mali adimu. Wewe ni mtu adimu. Nini kinachotakiwa kwako kufanya, binti unanisikia? Pengine uko kwenye umri ambao unatarajia kupata mwenza, au upo kwenye umri ambao umeshavuka ule umri wa kawaida au umri wa haki, lakini uko kwenye umri wa neema. Usijikatie tamaa. Haijalishi una miaka mingapi, haijalishi umewahi umizwa kwenye mahusiano kiasi gani, na mwingine pengine uliwahi olewa, na mwingine umezalia nyumbani, umezalishwa tu. Nataka nikwambie kwamba unaweza kuomba maombi ya utakaso na kibali na kumwambia Mungu, naomba unipe vazi la mke. Nahitaji kuonekana kama mtu nayefaa kuwa mke, nisionekane kama mtu ambaye nafaa kwa matamanio tu, nafaa kwa starehe. Wewe sio mtu unayefaa kwa starehe, wewe ni mke, ni msaidizi, mtu ambaye Mungu anakuandaa kwa ajili ya utukufu mkubwa. Nataka nikuombee, naamini Mungu atakusaidia. Nimesoma na wewe kile kitabu cha Isaya 34:16. Biblia imeonyesha wazi ya kwamba hapana mmoja kati ya hawa atakayekosa, wala hapana mmoja kati ya hawa atakayekosa mwenza. Na mimi nakuombea Mungu akukumbuke, akupatie mwenza, akupatie mwenza wako, akupatie mwenza wako katika jina la Yesu. Akupatie mwenza wako, akupe kitu chema. Zaburi 84 mstari wa 11, kwa kuwa Bwana ni Mungu, ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu. Anasema kwamba hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Bwana akupe kitu chema. Na kuombea kwa jina la Yesu, Bwana akupe kitu chema. Bwana akupe kitu chema katika jina la Yesu. Bwana akupe kitu chema, akupe kitu chema. Wewe ni mtu thamani, usijikatie tamaa. Hivyo unavyojiona, wewe ni mtu wa thamani sana. Kuna mtu anakutafuta. Kuna wakati fulani nasema Mungu naomba nisaidie, nipe hekima. Wakati mabinti wananiambia mchungaji, nahitaji nipate mume sahihi, nahitaji kupata mume ambaye yuko serious. Nakutana na vijana unasema mchungaji, yani natafuta mke, sijui nampataje, sijui napata wapi mwanamke wa kuoa, sijui, yani limekuwa ni hitaji langu mchungaji, niombee, nataka mke, nataka mke. Binafsi nasema Mungu, kama kuna huyu anahitaji kupata mume, huyu anahitaji kupata mke, naomba Mungu basi kama ni mapenzi yako wakutanishe kwa kusudi lako mwenyewe, ili wasikutane na watu ambao sio sahihi wakaumizwa mioyo yao. Na kuombea kwa jina la Yesu na inisikia, Mungu akupe mwenza sahihi. Mungu amlete mwenza sahihi atakayejibu maswali yako, atakayetibu majeraha ya moyo wako. Kuna mtu roho ya upweke na kusumbua, umekuwa kwenye hali ya upweke kwa muda mrefu. Nasema mtumishi wa Mungu, nimechoka kuwa hali hii, nimechoka kuwa hivi, na mimi nahitaji heshima, na mimi nahitaji kuitwa mama, na mimi nahitaji kuitwa mke, na mimi nahitaji ndoa ya heshima, na mimi nahitaji nifanyiwe sherehe ya heshima. Na kuombea Mungu asikie kilio chako na haja moyo wako. Kama vile ambavyo Mungu amenipa neema ya kufungisha ndoa za watu wengi, nawe Mungu akupe neema ya kupata mwenza. Mikono hii iliyowapatanisha watu ikupatanishe wewe na mwenza wako. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko kwenye kipindi gani, Mungu aweke sababisho lolote lile, ukutane na mtu sahihi. Ukutane na mtu sahihi atakayekupenda, atakayekutunza, atakayekujali, atakayekuthamini, atakayekuchukulia jinsi ulivyo, atakaye kuweka kuwa mke, sio tu kuwa mwanamke wa kupita. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Na Mungu namuomba Mungu asikucheleweshe. Usimpate mtu wa kuchelewesha, usimpate mtu wa uchumba wa muda mrefu. Mungu akupe mtu ambaye utakuwa na uchumba naye wa muda unaotakiwa katika jina la Yesu. Nisaidie sasa kukamata kidole chako cha kuvikwa pete, na baada ya hapo utatoa mkono, utaweka kwenye sura yako ili tuombe kibali. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mwanamke huyu. Najua yuko kwenye uhitaji wa kupata mwenza.
Wewe ndiye Mungu unayetoa mwenza. Wewe ndiye Mungu unayetoa mwenza. Kama vile kuna mwanaume anasema nimpate wapi mke mwema? Nimpate wapi? Naye huyu ametulia, anatafutwa, anatafutwa, anatamani kupata mtu ambaye ametokana na yeye, mtu ambaye ametoka kwa yeye. Mungu naomba msaidie mwanamke huyu. Kama kuna pepo amekaa kwenye kidole, kuna jini mahaba amekaa kwenye kidole, kuna roho ya kukataliwa, madhabahu ya taraka kwenye familia, roho ya kuachika, roho ya kucheleweshwa, malango ya familia pengine yanakataa wa kuletewa posa, kuletewa mahali, na vunja hilo agano kwa jina la Yesu. Ewe pepo toka kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu toka. Kama kuna pete ya kichawi imewekwa kwenye kidole hicho, nami navua, anza kuvua, vua, vua, utasikia nguvu inapita. Hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita kwenye hivyo vidole, chochote ulichowahi kuvikwa, huo uwepo unapita, nguvu ya Mungu inapita. Naachilia upako, naachilia moto, toka kila roho ya kucheleweshwa. Kama kuna wengine mmeolewa na miungu, mmeolewa na mababu, mmeolewa na vitu vya giza vinawatumikisha, nami na kuondoa huko kuanzia sasa. Kibali chako cha ndoa kirejee sasa. Navua kila pete za mapepo, navua kila pete za kucheleweshwa, navua kila nguvu za giza, na kiombea kidole hicho ukavikwe pete ya heshima. Mungu amlete mtu muhimu kwako. Mungu amlete mme wako, namuita katika ulimwengu wa roho aje akujilie kwa jina la Yesu. Mume wako akujilie, mume wako akujilie, mume wako akujilie. Njoo kwa jina la Yesu. Naweka sababisho, naweka sababisho, uende mahali ukakutane naye, uende mahali ukakutane naye. Namuita aje kwenye maisha yako, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Patana na huyo mtu, Mungu amlete kwako, na Mungu akufunulie ni mtu wa namna gani, ukamuone katika maono, ili akija ukaseme hakika Mungu thibitisha kama ndio huyu, katika jina la Yesu. Abisha mkono wako sasa, weka kwenye sura. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya sura hii. Naiombea sura hii isionekane kama sura ya starehe, sura ya matamanio, ikawe ni sura ambayo mtu akimuona akaone ni mke, asimuone kwa macho ya kumuona wa kawaida. Nami nafungua kibali cha kuolewa, kibali cha kulipiwa mahari, kibali cha heshima. Mungu akukumbuke, akuondolee upweke huo. Imetosha kucheleweshwa, imetosha kuwa hapo kwa muda mrefu, imetosha kubaki kwenye hali hiyo kwa muda mrefu. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Navua kila sura ya giza ambayo imekaa ndani yako, navua kila sura ya kipepo ambayo imekaa ndani yako. Yeyote ambaye amekuvika sura isiyokuwa ya kwako, utambulisho usiokuwa kwako, na uondoa utambulisho huo, na uondoa utambulisho huo, na vua utambulisho mbaya katika jina la Yesu. Na kuombea neema, na kuombea neema, na kuombea neema, na kuombea neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo sura yako naitakasa, hiyo sura yako itakasike, itakasike sura yako, itakasike sura yako. Navua kila vazi la giza, navua kila vazi la aibu, navua kila vazi la kukataliwa. Toka, toka chia sura kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu uteketeze kila sura ya giza, uteketeze kila utambulisho mbaya, na kuombea pokea kibali cha muonekano, ukaonekane na ukapata kibali kama cha Esther. Mungu amlete mume mwema kwako, Mungu amlete mume mwema kwako. Navua kila vazi ambayo umevikwa la utambulisho mbaya, na kuombea pokea vazi la utambulisho wa kuwa mke. Pokea vazi la utambulisho wa muonekano wa mke, muonekano wa kwenda kuwa mke. Mungu akusaidie, atakaye kuona mume sahihi akaone wewe ni mke muhimu, akaone wewe ni mke utakayemfaa. Mungu akusaidie. Naliombea lango la nyumbani kwenu, lango la familia yenu, lipokee kibali cha wewe kutolewa posa, lipokee kibali cha wewe kutolewa mahari, na kuombea Mungu akusaidie upate ndoa takatifu, na kuombea mahali unapoabudu. Kama kulikuwa kuna agano la watu hawaolewi, na vunja kwa jina la Yesu. Kama kuna agano la watu hawachumbiwi, watu wanachukuana tu kiuzinzi, na vunja agano hilo. Mungu akusaidie hapo unapoabudu ukapate kibali cha kufungishwa ndoa, cha kupata ndoa. Pokea neema hii. Mungu akupe utambulisho wa ndoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Wewe ni mtu wa thamani, umebarikiwa na utaenda kumwona Mungu akikusaidia na kuhakikishia. Omba tu maombi haya mara kwa mara. Mungu atamvuta mtu huyo sahihi kama ulimbo, atanasa kwako na utaona Mungu ameyajibu maombi yako. Ikiwa umebarikiwa na umesikia mguso na umesikia upekee na unaona hii ibada au haya maombi yalikuwa ni kwa ajili yako, unaweza kuachia sadaka yako ya hiari kusindikiza maombi haya au ibada hii, na utaenda kuona Mungu akikupa hatua nyingine ya kiroho. Usijikatie tamaa, wewe ni mtu wa thamani, jipende, jitunze. Jiweke katika hali ya utulivu, kwa sababu mtu anapokuja anatamani apate mtu ambaye amekuwa na hali ya utulivu. Mungu akubariki. Mitandao yote ya kijamii ni Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, Mungu akutendee mema, uwe na wakati mzuri.